Ndugu yangu Johnston kutoka maeneo ya Kirinyaga, watu wanasemaje? Ni kwamba wameweza kupokea kwa 100% mtaala mpya ama pia wao wana maswali mawili na matatu ambao wangependa majibu kutoka studioni?
Asante sana. Niko kaunti ya Kirinyaga, naitwa Johnson Mureithi, na kama unavyoendelea kusema Bwana Rashid, ni kuwa huku wananchi na washikadau wako ama wenyewe wako na malalamishi kidogo. Kwa sasa tuko na aliyekuwa mwenyekiti wa shule za kibinafsi Bwana Kabue, ambaye atatuelezea vile mambo yalivyo kwa sasa na vile wanavyofanya kazi huko shuleni. Bwana Kabue, tuelezee kwa sasa mambo namna gani kwenye kufuatia mfumo mpya wa elimu.
Asante sana Bwana Muriithi. Vile nasikia mimi naitwa Bwana John Kabue Mwai, ambaye nilikuwa mwenyekiti wa mashule ya kibinafsi na vile vile nikatumika sana kwa Education Task Force. Hii mfumo mpya wa elimu iko changamoto chungu mzima, sababu ukiangalia kuwa unaona kama ni maneno ya masomo yote tunategemea KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, ambao wanatakiwa kutupea mwelekeo wa vitabu, ambao wanataka kutupekea mwelekeo wa vile tutafanya kazi. Lakini ukiangalia saa hii tuko grade 3, na tukiwa grade 3 hatuna mwelekeo wa vitabu, sababu mwelekeo wa vitabu tunapewa na ile kitabu anaita Orange Book, na hiyo Orange Book ndio inatuonyesha vile vitabu amepiga msasa na zile wanaona ndio zinavaa kupatiwa watoto. Kwa leo vile tunafanya, mtu anaenda ananunua vitabu kutoka publisher wote, alafu na mnapanga mkutano ya walimu wote. Sasa ni kusoma penji kwa penji, mnaona ni gani iko, ni gani imewacha kitu, ni gani imeandikwa vibaya, alafu tunajaribu kutafutia usawa wa vitabu.
Unataka kusema kuwa kwa sasa kwenye shule yako hakuna kitu inaendelea kwa sasa?
Saa hii kama kwa shule yangu vile umeniuliza, tuko na shida sababu tumenunua vitabu karibu kutoka kwa all the publishers, ndio tujaribu kupiga msasa tuone ni gani tunatumia, na ndio tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo muda tumekuwa kuna hii mfumo mpya. Kitu ningeuliza KICD na serikali kwa ujumla, vile wanatia bidii kufanya hiyo kazi ingine, tunataka kuona serikali imetia bidii vile tuliona bwana Matiang'i akiwa kwa bidii, na sasa hii tuna waziri mpya, na yeye atie bidii tupewe yellow book, I mean orange book. Ndio hiyo orange book itupee mwelekeo sisi wote tujue vitabu gani tunanunua, because vile tumekaa sasa huwezi ukainvest kwa vitabu.
Okay. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Kirinyaga, vile umesikia mambo ni kama hayo. Kutoka kaunti ya Kirinyaga, naitwa Johnson Mureithi.